Nauliza vipi mambo, masela vipi mambo, masista du vipi mambo, semen bas vipi mambo. Bwana, naitwa Alhaji Taikuni yale hapa, au Mchizi Mox, mfalme wa machizi, na unaangalia Icon TV.
Asante, mnanifahamu? Asante, naitwa Kiza Mayeye, ni mbunge, sawa? Nimepita nikasema nije niwasalimie kwa sababu na mimi nimesoma hapa mwaka 94 na mimi nilianza darasa la kwanza hapa na nikamaliza darasa la saba mwaka 2000. Kwa hiyo na mimi leo mnaniona hapa ni mbunge, lakini nimeanza kama nyie. Na madarasa yetu yalikuwa haya, na hii nyumba ni nyumba ambayo kabla haijabomolewa kujengwa ofisi ya walimu, ndiyo nyumba ambayo mimi nilikuwa nikiishi na wazazi wangu hapa. Kwa hiyo nimekulia humu ndani. Kwa hiyo mbali na kuwasalimia, nimesema nije niwaambie watoto wazuri kwamba na nyie hamtamani kuwa kama mimi. Wangapi wana ndoto ya kuwa mbunge? Wote. Sasa ili uwe mbunge sio kwamba utaamka tu asubuhi umekuwa mbunge, sawa? Lazima msome sana. Mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa mbunge toka nikiwa darasa la 4, nikiwa mdogo kabisa. Lakini nilisema nataka niwe mbunge siku moja, sawa? Lakini niliamini ili niwe mbunge ni lazima nisome, nizingatie masomo. Lakini mbali na kuzingatia masomo, lazima muwe ni watoto wenye nini? Nidhamu. Muwaheshimu walimu wenu, lakini muwaheshimu pia na wazazi na kila mtu ambaye anawazunguka, sawa?
Kwa hiyo mimi niwaombe sana muwe watoto wazuri wenye adabu, lakini mzingatie masomo, sawa? Kwa hiyo naamini kabisa miaka inayokuja tutakuwa na mawaziri kutoka shule hii, lakini tutakuwa na wabunge, tutakuwa na madaktari, tutakuwa na marubani na hata rais kutoka katika grupu lenu hili, sawa? Kwa hiyo zingatieni sana masomo. Masomo ndiyo kila kitu. Kama huna elimu ni changamoto, si mnafahamu? Ehe, kwa hiyo zingatieni sana masomo, someni, wasikilizeni walimu wenu, lakini nidhamu msiiache nyuma, sawa? Haya, mimi niwatakieni kila laheri, Mungu awasimamie, msome mfike mbali, na kesho tupate wabunge kama mimi, tupate mawaziri na wakubwa mbalimbali kutoka shule ya msingi Mwandiga. Elimu oye!
Habari za burudani, siasa na michezo. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.